Unaloliona hapa ni banda la kuku ambalo limejengwa kufuata ujenzi bora wa mabanda ya kuku. Sambamba na hilo, ndani yake tumedesign cage au kizimba ambacho kina uwezo wa kufuga kuku 30,000 kwa mkupuo mmoja. Keji hii unayoiona imetengenezwa na mafundi hodari kutoka Mkulima Smart wenye uwezo madhubuti kabisa kwa ajili ya ujenzi wa mabanda ya kuku, ujenzi wa keji za kuku kwa ajili ya kumwezesha mfugaji aweze kufuga kwa tija. Pia kuna faida ambazo mtu unaweza ukazipata moja kwa moja pale ambapo umejengewa keji kutoka Mkulima Smart Initiatives. Cha kwanza, mafundi watakuja kukutembelea shambani kwako, watakupa elimu namna gani utakavyotakiwa kufuga kwa tija ili uweze kupata faida kutokana na mradi wako. Pia ndugu mtazamaji, faida kadhaa za keji ambazo unaweza ukazipata. Cha kwanza, keji hurahisisha ukusanyaji wa mayai, husababisha mayai yatoke yakiwa mazuri bila kuonyesha nyufa. Kama ni ya kwenda kutotolesha kwenye mashine utaenda kutotolesha, kama ni ya kwenda kupeleka sokoni yataenda sokoni yakiwa mazuri kwa ajili ya ushindani wa kibiashara. Sambamba na hilo, ndugu mtazamaji, keji hii unayoiona ina mfumo wa chakula. Ina mfumo wa chakula, kuku anafuata chakula ambacho amewekewa bila kuonyesha pingamizi na wenzake, anakula. Pia baada ya hapo ataenda kwenye nipples kwa ajili ya kunywa maji. Sambamba na hilo, ndugu mtazamaji, keji hii inasaidia moja kwa moja katika swala nzima la kupunguza au kuepukana kabisa na changamoto ya ueneaji wa magonjwa na kuwa na ugonjwa sugu wa mfumo wa upumuaji kama njia zingine za ufugaji zinavyosababisha. Kwa sababu kinyesi ndiyo miongoni mwa sababu kuu inayosababisha magonjwa ya kuku yaendelee kuwa ni changamoto kwa wafugaji. Magonjwa hayo ya kuku yanasababishwa na kinyesi kwa 85%. Kwa maana kwamba keji hii ina uwezo wa kupeleka kinyesi sehemu inayotakiwa. Pia unakitoa kinyesi kwenye tray na kwenda kukitupa nje kwa ajili ya shughuli zingine za ujasiriamali kama kuivundika na kuipeleka shambani kwa ajili ya kulimia mboga mboga. Sambamba na hilo, hata ukiwa kama na vifaranga ambavyo vimepokea keji hizi pia unaweza ukaziweka zikawa kama brooder kwa ajili ya kuepukana na ugonjwa wa kitovu, kwa sababu kuku anapototolewa huwa kitovu hakijakauka. Akienda kwenye malanda, akienda sehemu ambayo kidogo inakuwa na wasababishi wa vimelea, inakuwa ni changamoto. Utaanza kutumia dawa kwa siku ya kwanza hali ya kuwa kuku bado wadogo. Kwa maana hiyo basi tunakaribisha Mkulima Smart Initiatives, ndipo utapata jibu la kupata keji zilizokuwa bora, keji ngumu, keji zilizotengenezwa na mafundi hodari, keji kutoka Tanzania. Karibu sana Mkulima Smart Initiatives, ndipo jibu la kupata keji vizimba imara. Karibu sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.